Kwa upande wetu sisi tuko sawa, tumejipanga sawa sawa na tunaiamini timu yetu na Tanzania tunawarejesha ushindi. Yaani mkae mkao wa kuja kutupokea na ushindi. Yes.
Sawa, si mara ya kwanza kwa wewe kuonekana unaungana na timu kwenye safari kama hizi, lakini pia kwenye mafanikio ya msimu huu ya Young Africans, kwako imekuwa bora kiasi gani?
Kwangu imekuwa bora zaidi ya bora. Kwa maana nilikuwa naanza kusupport Yanga nilikuwa naonekana kama chizi vile, sina kazi mjini hivyo, lakini at the end of the day umeona huwa mimi naanzaga afu artist wengine wanafuata. Yeah, lakini leo I thank God kwamba timu yangu imefika vizuri, tunaenda kuwakilisha nchi na nimepata nafasi kama mshabiki bora, kungwi, mkongwe, ana mbombamba, sio mchongo. Nimepata nafasi ya kusafiri na timu leo. Mara tunahakikisha ushindi. Maana mimi nasema tuna imani zaidi ya wafuasi wa Kibwetele au wa Pastor Makenzo. Nikisema Kibwetele yenyewe amjui kwa sababu nyinyi ni watoto wadogo watu hii.
Hii ina maana gani?
Kuna ni mmoja mtumishi mmoja Uganda huko Kibwetele aliwaambia waumini wake kwamba wauze kila kitu wajifungie kwenye kanisa afu waende mbinguni. Na kuna yule Pastor Makenzo wa Kenya juzi kati, lakini sasa hatuwezi kuwa warofa kama wale, ila tuna imani zaidi ya wale wa Pastor Makenzo, waumini wa Pastor Makenzo au wafuasi wa Kibwetele, ni kwamba tutashinda. Sisi ni wana Israeli, tunajua kabisa bahari ya Shamu inaenda kukaushwa na wananchi tunavuka na tunarejea na ushindi. Tunazo dakika 90 za kutetea. Kwa hiyo why to worry? Worry out. Tunarudi na ushindi. Nasema kwamba klabu ya Yanga inaenda kuandika history kwa sababu wengi wamekata tamaa kwa kuona hapa tumefanya vibaya. No, na sometimes Mungu anataka atende utukufu wake muone. Kwa sababu right tungefanya tu, tungeweza hapa, tungeenda tungejua tu uwezo wa wachezaji wetu, mwekezaji wetu, lakini sometimes Mungu anataka atukuzwe na aombwe. Tulivyo lose pale watu tukamkumbuka Mungu wetu na tunamuomba. Na majibu yanaenda kutimia huko tunapoenda.
Serikali
Serikali tuna appreciate kwa maana ni kwa mara nyingine tena kwamba Mheshimiwa Rais anazidi kusupport. Alianza kuweka hamasa kwa milioni 5 5, 10, 20. Right now ametoa ndege leo wa Tanzania. Hata kuna mwingine yuko mkoani hajawahi kufikiria. Yeye alikuwa anaipenda Yanga yake, hajawahi kufikiria kwamba anaweza akapanda pipa. Bali leo tunapata pipa la Mama Samia, tunaenda Algeria na tumrejeshea ushindi, hatutarejesha aibu, tutarejesha ushindi zaidi.
umepata nafasi ya kuwa karibu sana na wachezaji wa Young Africans. Wewe kama mwanachama na shabiki maarufu kabisa wa klabu hiyo, ukizungumza nao kile ambacho wao wanakizungumza kuelekea mchezo huu, matarajio ambayo wanayo, ukizingatia kwenye dakika 180 tayari mko nyuma kwa bao 2-1.
Yeah, kila mtu ana uhakika na ana spirit kwamba tutashinda. Kwamba DOKII war out. Tunaenda kupiga mbili na zingine zinaendelea. Ni kwamba wana imani na matumaini zaidi. Yaani wale wapanda ngamia wale hawatuwezi watoto wa Mama Samia. Yaani mimi niliona wepesi tu basi tu, laki ilikuwa upande wao, lakini nasema kwamba Mungu alitaka kuonyesha utukufu, anaenda kutukuka zaidi, tunaenda kurejea na ushindi. Kila mchezaji ana matumaini kuliko hata ninavyozungumza hapa. Hata mimi shabiki na matumaini, nikisikia sauti zao wanalala kwamba kusema tunashinda DOKII. Hii tunapita, tunavuka, tunarejea na ushindi.
Rafiki yako Bernard Morrison, watu pengine wanamchukulia tofauti sana. Beni ni mtu wa aina gani? Watu kila mtu anamtaja anavyomjua, anavyojisikia.
It's so funny. The guy is so funny, so nutty. Kwa hiyo yani wamchukulie vile ambavyo, kwa sababu unaweza ukapewa vitu vyote alafu kingine ukanyimwa. Kwa hiyo kile ambacho wao wanatarajia busara, sina upole ambao Morrison hana, Mungu amempa katika upande wa kipaji, amemuongezea. Kwa hiyo yani iko vile, ni mtu ambaye yuko so funny, anapenda watu wawe happy muda wote, ni mtani mtani, lakini usimchukulie kama hivyo. Ana akili kuliko hata labda wewe shabiki au mtu ambaye unayemjaji kwamba Morrison hana akili. Ana akili labda kuliko hata ukoo wako mzima, mkichanganya mabichwa yenu yote ya ukoo mzima, hamwezi kupata kichwa cha Morrison. Morrison mwacheni as Morrison kama Morrison, kwa sababu I know him very well. Yes.
Mnasafiri DOKII. Tumeshatoa mchango kwa mtoto ambaye tulimlea wenyewe akakuwa, anahitaji mchango wetu. Ya, anahitaji mchango wetu kwenda kasi.
Mimi nimeahidi 200,000 nitamchangia ili aende akatushtaki zaidi. Yeah, maybe labda laki inaweza kaa upande wake.
Hamna hofu na hamna hofu pengine kile ambacho anaenda kukifanya kule.
Sisi hatuna kwa upande wetu, hatuna hofu. Kwa upande wake siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye ndo anajua nini anafanya, nini anadai, kwa sababu huwezi kumjaji pia. Yes. Kwa hiyo hii tuiache kama ilivyo, ila mimi nitamchangia.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Na mmoja kati ya wanachama wa muda mrefu kabisa wa klabu ya Young Africans DOKII, akizungumza kile ambacho wao kama Young Africans wamejiandaa na kile ambacho pengine wanakitarajia kuelekea safari hii ya mchezo wao wa pili. Huyo hapa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF.
Unadhani neno lako kwa